ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, mliowafikishwa na Allah tabaraka wa taala kuhudhuria katika siku hii adhim, Sayyidul Ayyam, bwana wa masiku. Hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa taufiki hii ya kuhudhuria katika sala hii ya yaumul jumaa, salatul jumaa. Ayuha nas, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, yaqulu azza wa jalla, anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu, inna hadhihi ummatukum ummatun wahida fa ana rabbukum fa'budun. Wa qala subhanahu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال عز وجل محمد رسول الله والذين آمنوا والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. إخوة الإيمان، خطبة yetu kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala itazungumzia al-ukhuwatu al-imaniya. Tutazungumzia undugu katika imani. Allah tabaraka wa taala kauzungumzia undugu huu Akikariri na kutusisitiza juu ya kudumisha undugu huu wa imani. Ulama wamegawa undugu katika sehemu kuu tatu, wakasema al-ukhuwatu fi an-nasab wal-ukhuwatu fi ar-ridaa wal-ukhuwatu fi al-iman. Wanachuoni Allah awahurumie kwa juhudi yao kubwa ya kuelimisha ummatu Muhammadiya, wamegawa undugu katika sehemu kuu tatu. Kundi la kwanza wakasema undugu katika nasab, undugu wa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja. Undugu huu unaitwa undugu wa nasab. Undugu wa baba mmoja hata kama mama ni tofauti. Undugu mjomba, undugu katika shangazi, wakaita undugu wa nasab. Undugu wa pili al-ukhuwatu fi ridaa, undugu wa kunyonya. Wamezaliwa baba tofauti, mama tofauti, lakini undugu huu ukapatikana katika kunyonya. Na tarehe inaonyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kazaliwa peke yake, hana kaka wala dada. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama ana ndugu wa kunyonya. Tarehe inaonyesha alikuwa na ndugu yake anayeitwa Uthman bin Maz'un. Huyu ni ndugu wa kunyonya, na pale alipofika na mauti, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumzika, akaweka alama ya mti, akasema ili lipate kufahamika kaburi la ndugu yangu huyu. Na ikawa ndiyo asili, pindi mtu anapokufa, anapozikwa, inawekwa alama, na wala sio kujengewa kaburi. Suala la kujengewa kaburi, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake kakemea sana, amelikataza sana. Huyu ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama wa kunyonya. Undugu wa pili. Ama undugu wa tatu, na hii ndiyo itakuwa ni unwani ya hutuba yetu ya leo, al-ukhuwatu al-imaniya, undugu wa imani. Dini ni moja, Muislamu mwenzako, muumini mwenzako, mnasali pamoja, mnarukuu pamoja, mnafunga pamoja. Undugu huu Allah tabaraka wa taala kauzungumza sana katika Qur'ani pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah tabaraka wa taala, wala msitofautiane katika kamba ya Allah tabaraka wa taala.
Kalimatu la ilaha illa Allah, kamwamini Allah tabaraka wa taala, kamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu ni ndugu yako katika imani. Wadhkuru, aya inaendelea, wadhkuru ni'matullahi alaykum, na zikumbukeni neema ambazo Allah tabaraka wa taala amekuneemesheni juu yenu. In kuntum a'daan, pindi mlipokuwa maadui kabla ya ujio wa neema hii, mlikuwa ni maadui. Na wanachuoni wanasema neema iliyotajwa hapa neematul Islam, neema ya Uislamu ya kutuunganisha sisi Waislamu wa kanda hii na kanda nyingine, wa taifa hili na taifa jingine. Kumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala aliyokuneemesheni juu yenu. Idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa ni maadui kabla ya ujio wa Uislamu, mlikuwa ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Allah tabaraka wa taala akawaunganisheni nyoyo zenu, mkawa kitu kimoja, mkawa ndugu wamoja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkapambaukiwa juu ya neema hii ya Uislamu, mkawa ni ndugu. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanamtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ashiddau ala al-kuffar, ni wakali kwa makufar. Ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao, hawa Waislamu wao kwa wao waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wanaoneana huruma, wanahurumiana wao kwa wao. Allah tabaraka wa taala anaendelea kutukumbusha, anasema inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, hakika umma huu ni umma mmoja. Fa ana rabbukum fa'budun, ikiwa hali ndiyo hiyo, basi mimi Mola wenu niabudieni. Kwa kuwa nyinyi ni kitu kimoja, mnapasa kuniabudia mimi, mnapasa kutengeneza undugu wenu wa kuniabudia mimi. Ayuhannas, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, aya zipo nyingi zinazotuelekeza kudumisha undugu huu, undugu wa imani, na wala sio undugu katika nasabu. Leo tuzungumzia undugu wa kiimani. Anaweza akawa ni ndugu yako katika nasabu, lakini sio ndugu yako katika imani, ni ndugu wa kuzaliwa. Lakini undugu uliopewa kipaumbele, undugu katika imani. Ayuhannas, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake katutahadharisha sana Katika kuuvunja undugu huu, katika kuutenganisha undugu huu, katika hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari, hadithi anayosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake anasema, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anatusisitiza sisi tubaki katika undugu huu, undugu wa imani, kaleta maneno yanayotutahadharisha sisi kukata undugu, kuvunja undugu, kuharibu undugu huu, undugu wa imani. Amekemea vikali sana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tahasadu, msihusudiane, msijengeane husda, wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tanajashu, wala msihadane. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutahadharisha, kwa sababu haya maneno yanavunja undugu. Vipi umjenge husna Muislamu mwenzako, muumini mwenzako, katamka la ilaha illa Allah, kamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, unamjengea husda, unamfanyia husda, unamchukia. Kipi kinachokufanya wewe uweze kumchukia huyu ndugu yako katika imani? Huko ni kuchupa katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Huko ni kwenda kinyume na maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala katuhusia sisi tuwe kitu kimoja, tudumishe undugu, wala tusibughudhiane, wala tusichukiane. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii mpaka akafikia akasema, wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni ni waja wa Allah tabaraka wa taala wenye kupendana. Wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni ni waja wenye kutengeneza undugu, wenye kupendana, undugu wa Kiislamu wa kiimani. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu. Muislamu ni ndugu yake ni Muislamu, kamwe hawezi kumdhulumu Muislamu mwenzake, hawezi kumsemea urongo Muislamu mwenzake, hawezi kumdharau Muislamu mwenzake. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu hawa ni ndugu. Wala yahqiruhu, hawezi kumdharau Muislamu mwenzake, kwa sababu haya maneno yote haya yanapelekea kuharibu undugu, yanapelekea kuweka mbali undugu, undugu ambao Allah tabaraka wa taala katusisitiza tuwe kitu kimoja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, attaqwa hahuna. Baada ya kuyasema maneno haya yanayotukataza sisi kuvunja undugu, akasema attaqwa hahuna, Uchamungu wa mtu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi, akaashiria katika kifua chake. Wakati anayasema maneno haya, kaashiria mara tatu, kasisitiza mara tatu, uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa. Akaashiria katika kifua chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bihasabi mri'in mina sharri, kiasi ambacho Muislamu anaweza kufungua milango ya shari, anaweza kuingia katika shari. Ayahqira akhahu almuslim, kule tu kumdharau Muislamu mwenzake, kumkejeli Muislamu mwenzake, anafungua milango ya shari. Kullu muslim ala almuslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake haramun, ni haram, damuhu wa maluhu wa irduhu, ni haramu damu yake, ni haramu kumwaga damu yake. Huyu ni ndugu yako, ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kula mali yake, ni haramu kumvunjia heshima yake, ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha kunako haya mambo ambayo yanavunja undugu. Ni haramu kabisa mtu kuvunja heshima ya mwenzake, akamvunjia heshima, huko ni kuvunja undugu. Ayuhannas, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea kusema katika hadithi anayesimulia Anas bin Malik, anasema inna Allaha yarda lakum thalathan, Allah tabaraka wa taala anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Intabihu ya jamaa, tuyazingatie haya mambo ndugu zangu katika imani. Inna Allaha yarda lakum thalathan, kwamba Allah tabaraka wa taala anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Jambo hili Allah tabaraka wa taala analiridhia sana, kwa sababu ni haki yake Allah tabaraka wa taala kuabudiwa pasina kushirikishwa na kitu chochote. Anaridhia sana ayaabuduhu, aabudiwe yeye Allah tabaraka wa taala pasina kushirikishwa na kitu chochote, kwa sababu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ni kudhulumu haki ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an. Jambo la pili ambalo Allah tabaraka wa taala analiridhia kwenu nyinyi, kwamba waja wake akiwaona waja wake wanalitekeleza jambo hili, Allah anakuwa radhi sana kuwaona waja wake wameshikamana katika kamba moja, wanatengeneza mambo yao, wanautengeneza undugu wao. Allah tabaraka wa taala anaridhia. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Allah tabaraka wa taala anaridhia watu kupeana nasaha, watu kupeana mawaidha, watu kukumbushana juu ya dini yao. Allah tabaraka wa taala anaridhia sana kuwaona waja wake wako katika mambo haya matatu.
Ikhwatul iman, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kadhalika anakemea sana watu kuvunja undugu, anasema wala tanaza'u, wala tanaza'u fatafshalu watadhhabu rihukum, na wala msizozane zozane, nyinyi ni kitu kimoja, msizozane zozane, mkizozana zozana fatafshalu, mtafeli, mtashindwa kuendesha mambo yenu, mtavunja undugu. Watadhhabu rihukum, kisha ile nguvu yenu ya pamoja, ule umoja wenu wa imani utaharibika, ile nguvu yenu ya pamoja itaharibika, itaondoka, mtafeli, mtaharibikiwa. Ayuha al-ikhwatu, ndugu zangu katika imani, hal min al-ukhuwati an taakulu mala akhika bighairi haqqin, je, huko ni katika kutengeneza undugu, ni katika kudumisha undugu kula mali ya ndugu yako pasi na haki? Je, huko ni kutengeneza undugu ukawa unamsema ndugu yako, unamvunjia heshima? La hasha, huko ni kuvunja undugu. Walidhalika suila nabii sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anil ghiba, kunako kusengenya, kumvunjia mtu heshima, kumsema mwenzako. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, kusengenya ni dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako, kumsema ndugu yako kwa yale ambayo atakayeyasikia atachukia. Utakuwa hujamtekelezea undugu wake, hujamjengea heshima yake. Qila, kukasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in kana fi akhi ma aqul, je, ewe mtume wa Allah, unaonaje haya ninayoyasema kwa ndugu yangu huyu, ni kweli anayo hayo mambo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana fihi ma taqul, ikiwa ni kweli haya unayoyasema, haya mambo anayo, faqad ightabtuhu, utakuwa umemsengenya, utakuwa umemsengenya, umemvunjia heshima yake. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahtahu, na ikiwa hayo unayosema hana huyo mja, huyo ndugu yako hana hayo mambo, utakuwa umemtuhumu, umemsingizia. Ni njia gani sasa haya mambo anayo bila kumvunjia heshima yake? Ni kumwendea na kumweleza, kwa sababu huyu ni ndugu yako, huyu ni Muislamu mwenzako. Mmetamka kalima la ilaha illa Allah, mmemwamini Allah tabaraka wa taala, bila kumsema pembeni, bila kufungua milango ya shari, ya kudharuriana, ya kupeana majungu, ni kumwendea na kumweleza, kwa sababu ni ndugu yako, na ni moja katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia, kwamba kuona waja wake wanapeana nasaha, wanakumbushana. Waman yudlil fala hadiya lahu وأشهد أن لا إله